Swala nyeti sasa wakati huu ni mambo hii ya Shakahola. Mimi nilikuwa Dubai niliposikia mambo ya Shakahola. Nikasikia watu wengi wamekufa huku Shakahola. Baadaye mimi nimekuja na jana nilijitokeza, niliwaambia wabunge mimi nitakuja, nataka kwenda Shakahola nione. Niliambiwa usiende Shakahola. Shakahola kuna shetani. Nikasema ni sababu inatakana mimi niende nionane na hiyo shetani. Sasa mimi sikujua ya kwamba wewe unahitaji ati kibali uingie pale ambaye kumekuwa na maafa. Manake pale ambayo kuna maafa ndio inatakikana watu waende huko. Kwenda huko tunaambiwa ya kwamba sasa hii imekuwa ni at operation zone, haitakikani watu waingie huko. Nikasema ni kitu gani ambaye inafichwa hapa? Hata waandishi wa habari hawajakubaliwa kuingia kule Shakahola. Sasa ni uchunguzi gani ambaye inafanyika hapa Shakahola? Na watu tayari wamekufa. Kama wewe unafukua maiti kwa kaburi, hiyo ni siri. Hiyo ni siri. Sasa mimi nikasema sisi tuko na haki kama Wakenya kwenda kuona. Kufika pale naambiwa haiwezekani. Nikapiga mpaka simu kwa waziri. Akaniambia mimi ati mpaka ningoje kama wabunge wamekuja naweza kwenda na hao wajumbe. Sasa nikasema mimi ni kiongozi ya wale wajumbe. Mimi ni kiongozi wa chama cha kitaifa. Na nimekuja kwa niaba ya mamilioni ya Wakenya. Naweza kukatazwa? Wakanikataza. Lakini yale ambayo nataka kusema hapa, yale ambayo yamefanyika kule Shakahola ni kitu ambayo mpaka ilaniwe na ulimwengu mzima. Manake vile unaona mizoga ya watu zinafukuliwa, kaburi moja iko watu kama 5, mtu amezikwa pale na bibi yake na watoto yake, na hiyo yote ilikuwa inafanyika. Kuna serikali, kuna hata wale ambayo wanalipa pesa mshahara kufanya uchunguzi na kulinda wananchi hawakujua. Sasa kama hiyo maneno imetoboka, ndio sasa wanaweka siri ati isijulikane.